Niwakaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe sala au maombi au namna ya kuweza kupenya kibiashara, kimaisha, kikazi, kihuduma kirahisi. Watu wengi hapa duniani tunataka tuwe nyota, tufanikiwe, tuwe watu wakuu, lakini maisha yetu yenyewe kwa sasa hayaeleweki. Leo nataka nikufundishe sala ambayo utaweza kuisimamia na hakika utapata matokeo makubwa na Mungu atatukuzwa ndani yako. Mateso unayopitia, changamoto unazopitia, vikwazo unavyopitia si sehemu ya maisha yako, lakini yote tunayoyahitaji kwenye maisha yetu lazima tupitie kwa jina la Yesu Kristo. Lazima tuwe tayari kumkubali, kumwamini, kumthamini na kumweka ndani yetu na kuomba lolote kwa jina yake na kuishi maisha ya kumpenda na kumweka karibu kwenye maisha. Kumbuka, unataka ukuu, unataka hekima, unataka mafanikio, unataka vyeo, unataka kuwa nyota. Bila kuwa ndani ya Yesu unachelewa, unapoteza muda na hautopata matokeo, na mwisho wa mwisho utakosa uzima wa milele. Leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu unayenisikiliza kanuni na mahesabu sahihi ya kupata uchumi uliokuwa au tusema business breakthrough, maisha ya kikazi ambayo yamefanikiwa, vyeo vya juu, position za juu na kuwa mtu mkuu. Kusoma kitabu cha Yohana sura ya 15 kuanzia mstari wa 4 na kuendelea, anakwambia hivi kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Kwa hiyo inaonyesha nini? Kwamba usipokaa ndani ya Yesu usitegemee kuzaa. Ni nini ufanye ili ukae ndani ya Yesu? Jitahidi kutafakari neno lake kila wakati, jitahidi kuishi mapenzi yake, jitahidi kumtegemea kwa kila kitu, na jitahidi kumwambia kila kitu unachokihitaji, lakini ukiomba rehema pale unapogafirika au unapokosea. Mstari wa 5 anakwambia, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Unachotakiwa kuamini kwenye maisha yako kwamba huwezi ukafanya lolote, huwezi ukastawi, huwezi ukawa nyota, huwezi ukawa bilionea, huwezi ukapata mtoto, huwezi ukapata uzao, huwezi ukawa mtu yeyote wa thamani unayemhitaji hapa usipokaa ndani ya Yesu. Ina maana kitu chochote unachokipata nje ya Yesu, hicho kitakutesa, kitakuumiza, kitakuhangaisha, kitakusumbua, na mwisho wa mwisho utaishi maisha bila furaha na amani hapa duniani. Mstari wa 6 anakwambia, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na hunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Kwa hiyo lazima ujue kwamba safari yako ya maisha, chochote unachokihitaji, afya unayohitaji, mafanikio unayohitaji, kibali unachohitaji, ndoa unayohitaji, chochote kile usipokipata ndani ya Yesu, ina maana kile mwisho wa mwisho kitanyauka na utatupwa motoni. Lakini mstari wa 7 anakwambia, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Kwa hiyo kumbe hapa maisha yako ya kutendewa chochote ni kutumia jina la Yesu Kristo, kutumia neno la Yesu Kristo. Maneno ya Yesu Kristo yanapatikana kwenye Biblia. Na ni namna gani uyatumie yale maneno leo yakupe matokeo? Yule mama aliyetokwa na damu akatamka moyoni mwake akasema, nikigusa tu pindo la Yesu nitapona. Ina maana alijifunza kipengele cha imani, kwa sababu ukisoma Waebrania 11:1 anakwambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini pia lazima ujue kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa unachotakiwa kujua, akasema tukiyaweka maneno yake ndani yetu, ina maana yale maneno yatatufanya tuzae, tustawi, tufanikiwe, tuwe nyota.
Ni namna gani utaweza kumpendeza Mungu? Ni kupitia kusoma neno lake na kulifata na kulitafakari usiku na mchana, ili uanze kuzaa na kupata matunda. Leo nataka nikwambie, biashara yako kwa neno lake lazima istawi. Mtoto unayemtafuta kwa neno lake lazima umpate, kwa sababu ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa kuanzia 23 mpaka 28 anakuambia hivi kwamba hapata kuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa kwenye nchi yako, na siku zao nitazitimiza. Kwa unachotakiwa kuamini kwamba siku zako Mungu atazitimiza na mimba yako haitoharibika na utapata mtoto kirahisi hata kama kizazi kilikuwa kimeondolewa. Lakini pia amini neno kwamba hakika atabarikia chakula chako na maji yako na atakuondolea ugonjwa kati yako. Ukisoma kitabu cha Kutoka 25 mstari 23 mstari wa 25. Maisha yako hapa duniani, nataka nikwambie, ili ustawi, ili ufanikiwe sana, ili uwe mtu mkuu, anza kumwamini Kristo, anza kuziamini njia zake, anza kuamini mafundisho yake, anza kuliamini neno lake. Tembea nalo, lisimamie na kupa uhakika litakupa matokeo. Chochote unachokihitaji kipo kwenye kinywa chako, kunena neno la ushindi, neno la Yesu Kristo, na kupa uhakika. Unataka biashara, unataka kazi, unataka huduma, unataka kuwa nyota, unataka kubadili historia ya maisha yako. Ni nini unahitaji kwenye maisha yako? Anza kutamka maneno ya ushindi, anza kutamka maneno ya kupokea, anza kutamka maneno ya Yesu Kristo, anza kusoma Biblia na kuiamini, anza kusimamia vifungu vya Biblia. Usiogope, utapata matokeo, kwa sababu maelekezo haya sijayatoa mimi, bali Yesu mwenyewe amekuelekeza kupitia neno lake. Wewe amini tu na kupa uhakika, ndani ya siku 3, ndani ya wiki moja, kabla ya mwezi huu kuisha, ndani ya mwezi huu mambo makubwa lazima yatokee kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Anza kuamini na kupa uhakika maisha yako yatabadilika na utakuwa nyota hapa duniani. Asante sana. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.